Kufuatia elimu na mafunzo mbalimbali yanayotolewa ya masuala ya ukatili na udhalilishaji, lakini bado vitendo vya ubakaji vinaendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Uwasilishaji wa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake imeonekana kuwa matukio ya kubakwa mwezi wa April 2021 yameripotiwa 37 na mwezi wa Mei 2021 matukio 43. Hivyo ni matukio 6 yameongezeka kwa mwezi wa Mei 2021. Akitoa uwasilishaji wa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake, mtakwimu kutoka kitengo cha takwimu za makosa ya jinai, madai na jinsia, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandu, amesema ukilinganisha mwaka uliopita matukio ya kubakwa mwezi wa Mei 2020 ni 29 na Mei 2021 ni 43. Ni ongezeko la matukio 14 kwa mwaka huu 2021.
Hapa tunalinganisha matukio ambayo yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Aprili 2021 na mwezi wa Mei 2021. Matukio ya kubaka kwa mwezi wa Aprili 2021 ni 37, mwezi wa Mei 2021 ni 43. Kuna ongezeko la matukio 6 ya kubaka yaliyoripotiwa. Kulawiti kwa mwezi wa Aprili 2021 ni 15, kwa mwezi wa Mei 2021 ni 7, sawa na matukio tofauti yake ni matukio 8 ambayo yamepungua ya kulawiti yaliyoripotiwa. Kuingilia na kinyume na maumbile kwa mwezi wa Aprili 2021 ni 2, Mei 2021 hayakuripotiwa, kuna upungufu wa matukio 2. Kutorosha kwa mwezi wa Aprili 2021 ni 7 na mwezi wa Mei 2021 yameripotiwa hayo hayo 7, kwa hiyo hakuna ongezeko lolote. Na shambulio la aibu au kukashifu kwa mwezi wa Aprili 2021 ni 8 na mwezi wa Mei 2021 ni 9, kuna ongezeko la tukio moja la shambulio la aibu au kukashifu. Na shambulio la kawaida kwa mwezi uliopita wa Aprili 2021 ilikuwa 39, mwezi wa Mei mara hii hayakuripotiwa, kuna upungufu wa matukio 39. Na jumla matukio yote ambayo yaliripotiwa kwa mwezi wa Aprili mwaka 2021 ni 108 na Mei 2021 ni 66. Kwa ujumla wake matukio ya ukatili haya yamepungua 42.
Amesema wilaya Magharibi A ina idadi kubwa ya matukio ya kubakwa ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo jumla ya matukio ya kubakwa ni 11 sawa na asilimia 25.6. Wanawake jumla ya matukio 4 ya kubakwa sawa na asilimia 9.3 na matukio 39 ya wasichana sawa na asilimia 90.7 yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Mei 2021.
Wilaya ambazo zinaongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Mei 2021. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine ambayo ina matukio 15 ikifuatilia na wilaya ya Wete ambayo ilikuwa na matukio 10 yaliyoripotiwa. Wilaya ya Kaskazini A na Kaskazini B imeripotiwa kuwa na idadi ndogo za matukio ambayo kila wilaya ilikuwa imeripotiwa matukio 2. Wilaya ya Magharibi A ilikuwa na idadi kubwa matukio ya kubaka ikilinganisha na wilaya nyingine ambapo jumla matukio ya kubaka yaliyoripotiwa katika wilaya Magharibi A yalikuwa ni 11, sawa na asilimia 25.6 ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa. Kwa upande wa wanawake, jumla matukio 4 ya kubaka sawa na asilimia 9.3 na matukio 39 yametokea kwa wasichana sawa na asilimia 90.7 yameripotiwa kwa mwezi huu wa Mei 2021. Kielelezo hichi kinaonyesha kwamba wilaya zinazoongoza kwa idadi ya matukio ambao kama tulivyozungumza kwamba Magharibi A ndiyo inayoongoza kwa idadi ya matukio ikifuatiwa na Wete na Kaskazini A, na Kaskazini B ina idadi ndogo ya matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi huu.
Wakichangia uwasilishaji wa takwimu hiyo, wadau kutoka mahakama, ofisi ya DPP, jeshi la polisi pamoja na ofisi ya jinsia na watoto wamesema lazima ufanywe utafiti maalum wa kujua tatizo la vitendo hivyo kuendelea kuwepo sambamba na kuitaka jamii kurudisha malezi yao kwa watoto pamoja na kuripoti kesi hizo ili kupatiwa ufumbuzi.
Labda niliifunga, lakini lengo langu ni kwamba hii jamii ibadilike, ndio akiwemo wazazi wajibike wajibu wao kwa watoto wao, ikiwemo sisi hapa wengi wetu tulikuwa waandishi wa habari, tuchukue majukumu yetu na tuyafanyie kazi. Maana isiwe mfano kama leo tu tumeitwa hapa, lakini wajibu wa waandishi wa habari nadhani miongoni mwao ni kuibua yale matatizo.
Kwa hiyo sio pengine mpaka mtu aitwe ndio afanye ile kazi, lakini anaweza hata kwa yeye kwa nafasi yake na wakati wake akajaribu yani kuona kwamba jamii yetu ina tatizo fulani, vipi tunaweza tukaliibua hili tatizo na likaleta tija baadaye. Lakini vile vile tunavyosema jamii ibadilike, tunazungumzia walimu vile vile wachukue wajibu wao. Lakini vile vile katika taasisi zetu hapa kuna polisi, kuna mahakama, kuna wizara. Basi sote tuchukue wajibu wetu kwa kufanya uadilifu katika kutenda zile kazi zetu ili mambo yaende vizuri. Kwa hivyo ninapozungumza hii jamii ibadilike, ndo namaanisha huko manake na mambo mengine ambayo sikuyataja.
Unaporipua mahakamani ujiandae kushindwa. Na sisi polisi hatuko tayari kwamba kila siku tupeleke kesi kule zisifanikiwe. Kwa hiyo saa nyingine kesi zinachukua muda mrefu kwa sababu ya kufata ule utaratibu wa kisheria ili vile vielelezo na taratibu zote zipatikane, mwisho wa siku mahakamani tukashinde, ndio lengo letu. Mwandishi pale alisema kwamba mtoto anaonekana labda anachurura, kashafanyiwa, lakini kesi inakuwa inasuasua. Unajua kuonekana tu kwamba mtoto amefanyiwa tayari, unaweza ukapeleka kesi na usifanikiwe tayari, kwa sababu kinachotafutwa sio kama mtoto kafanyiwa tu, nani amefanya tayari, na yule ambayo tunamtuhumu ndiye amefanya. Kwa hiyo mahakamani ikapate vielelezo vyote kwamba ndiyo huyu ndiye aliyotuhumiwa, lakini kuna kitu gani kinamuunganisha hii kesi na huyu mtuhumiwa. Kwa hiyo kuna vitu hapo vipatikane tayari. Kwa hiyo ndio maana upelelezi unakuwa unachukua muda mrefu, kwa sababu kuna utaratibu wa kisheria na ukikurupuka tu kule mwisho wa siku hufanikiwi. Lakini pia katika upelelezi huu sisi tunaanza na upelelezi, utaratibu wa sasa hivi utaratibu ukamilike ndio upeleke mahakamani. Kwa hiyo tunaanza na upelelezi alafu tunapeleka kwa DPP. DPP naye saa nyingine anakuwa ana marekebisho anayarejesha huku. Kwa hiyo kuna vipengele akiona havijakamilika anaturudishia ili tuvikamilishe.
Katika ushahidi tunategemea ushahidi wa wataalamu, inatolewa PF3 na kwenda hospitali kule mkono kwa mkono. Sasa wao ndio watakuja na majibu, watatuambia kwamba huyu mtu labda kadhalilishwa au hakudhalilishwa. Wao ndio wanajua zaidi. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kuna mlolongo mrefu pia. Kesi kituoni inapitia kwa OCCID, inakwenda kwa RCO mkoa, kwa RCO inakwenda kwa DPP. Kwa upande wetu sisi changamoto zaidi ni kwa upande wa mashahidi.
Mtu yoyote ambaye ni wakili wa serikali akikabidhiwa au akikasimiwa majukumu ya kushughulikia jalada, maana yake anatakiwa lisizidi wiki 2. Lakini sasa hivi tumebadilisha sera hiyo au tumebadilisha kanuni hiyo kwa sababu ya wingi wa hizi kesi na malalamiko ya jamii.
Jitihada zinafanyika nyingi mno, nyingi sana zinafanyika. Tunashirikiana na wenzetu hawa ambao wakiwemo mashirika ya kimataifa UNICEF na UNFPA, kuna na viongozi wa dini pia tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi, tunaelimisha juu ya athari za udhalilishaji, na viongozi wa dini pia wanatumia taaluma zao katika kufikisha mambo hayo. Tuna mikutano yetu ya dini, kuna hizo ziara za skuli, kuna hawa wanani hawa masheha, wanani waratibu wa shehia nao maofisa wetu katika maeneo yao ndio wanafanya kazi. Lakini bado uangalizi mwingine tunasema kwa familia, kwa wazazi tunahitaji kuongeza nguvu bado, na hasa mchanganuo ulivyotolewa wa matukio ya udhalilishaji, kwa sababu hili ndio baya zaidi kuliko yote. Hayo mengine kadhalilishwa, kapewa kazi nyingi, katumikishwa, pia na wafadhali akitulia, ukimnasihi vizuri ataelekea. Lakini suala la kubakwa, watoto wanaharibika akili na baadaye unawahamisha katika masomo, wanaingia katika ujangili au visasi visivyokwisha.
Matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yanaathiri sana wanawake na watoto, hivyo ni vyema kushirikiana kutokomeza vitendo hivyo nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.